Ni safari ya kutoka jijini Dar es Salaam kuweza kuelekea mkoani Kilimanjaro ambapo ndipo atakapokwenda kupumzishwa Dr. Regnald Mengi, mkurugenzi wa IPP Media, ambako usiku wa leo msafara uliweza kutoka pale Kia kwa ajili ya kuweza kuelekea maeneo ya kule Machame, ambapo ndipo pameandaliwa sehemu maalum kwa ajili ya kwenda kupumzishwa aliyekuwa mkurugenzi wa IPP Dr. Regnald Mengi. Na jinsi ambavyo unajionea hivi ndivyo jinsi ambavyo Kaskazini Mix tumeweza kujikita kwa ajili ya kuweza kuletea zile habari zote ambazo zinaendelea katika msafara huu ambao watu wa mkoani Kilimanjaro waliweza kujitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuweza kumpokea mtu ambaye ni mpenzi wa watu wengi sana kama jinsi ambavyo unajionea kwenye msafara. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo watu waliweza kumpokea kwa ajili ya kuweza kumpeleka nyumbani kwake ambako ni huko Machame, panajulikana kama Machame Nkuu, kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa Dr. Mengi. Na majonzi makubwa sana yameweza kuonekana, watu ni wengi sana, na jinsi ambavyo unaona polisi wanahangaika kwa ajili ya kuweza kuwatawanya watu ambao wako barabarani, na hii ni huzuni ambayo watu wanayo. Na ukijaribu kuangalia Regnald Mengi ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu wengi sana, ndio maana pia watu wameweza kujitokeza kwa wingi sana barabarani kwa ajili ya kuweza kumpokea na kuweza kumsindikiza mahali ambapo pia pameweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kumpumzisha Dr. Regnald Mengi. Timu mzima ya Kaskazini Mix tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukuletea habari zote ambazo zinaendelea katika msafara huu ambao unaelekea mkoani Kilimanjaro, maeneo ya kule Machame Nkuu ambako ndipo atakapopumzishwa mkurugenzi wa IPP Regnald Mengi. Na jinsi ambavyo unajionea polisi wanahangaika sana, na watu pia wameweza kujitokeza na mabango yao kuweza kuelezea jinsi ambavyo wanahuzunika kwa kifo cha Regnald Mengi. Asante sana kwa wewe ambaye unazidi kuendelea kuitazama Kaskazini Mix, na kama kawaida tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kukupa taarifa zote ambazo zinaendelea. Cha kufanya ni kwamba unaweza kuingia tu pale YouTube na kuweza kuandika Kaskazini Mix, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Itakuwa ni vizuri sana pia kama uta turn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Nikwambie kitu kimoja, usisepe, endelea kukaa pamoja na sisi ili uweze kupata mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa kwetu Tanzania. Mtu wako wa nguvu pia niko hapa Kaskazini Mix, usisepe.